Ndugu zangu Waislamu, nyoyo zetu leo zimekuwa ni benki za chuki, mafundo, husda, dhana mbaya, shaka, dharau, kibri dhidi ya ndugu zetu Waislamu. Kila mtu ajichunguze kama hizi sifa zipo ndani ya moyo wako. Kama sifa hizi zipo, basi elewa kwamba una tatizo kubwa sana na utakuwa na mtihani mkubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ndani ya moyo wako kumejikusanya maradhi haya na wewe unafahamu dhidi ya ndugu zako Waislamu, basi kusema kweli huu ni mtihani mzito. Mioyo ya aina hii, ndugu zangu Waislamu, haitakuwa na manfaa yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakwenda na swala zako na ibada zako na zaka zako na haji zako, lakini wallahi kama moyo wako hauko salama kwa ndugu zako Waislamu, hizi ibada zako hazitakusaidia, kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule atakayekuja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa na moyo uliosalimika na hizi sifa ambazo tumezungumzia. Katika hadithi ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, hakika Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, haangalii rangi zenu, haangalii uzuri wenu, haangalii appearance, muonekano wenu, wala amwalikum, wala Mwenyezi Mungu haangalii utajiri ulionao ni kiasi gani. Hivyo ni vitu kwa Mwenyezi Mungu havina maana yoyote, isipokuwa Mwenyezi Mungu anaangalia nini? Walakin innama yanzur ila qulubikum, hakika Mwenyezi Mungu anaangalia nyoyo zenu. Haya mambo mengine yote hayana umuhimu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chenye umuhimu ni moyo wako ukoje, na baada ya hapo ila amalikum, sasa ataangalia matendo yenu. Kwa hiyo moyo kwanza unaangaliwa usalama wake, usafi wake ukoje dhidi ya ndugu zako Waislamu, kisha ndo vinaangaliwa vitu vingine. Kwa hiyo madhahir yetu, sura zetu, rangi zetu, utaifa wetu, vyeo vyetu, umashuhuri wetu havina nafasi yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitu chenye nafasi ni moyo wako ukoje, na Mwenyezi Mungu anauangalia moyo huo. Ndugu zangu Waislamu, sahaba mmoja fakiri kabisa, na hata katika vitabu vya sira hakutajwa hata jina lake, hawamjui. Na kama hujulikani katika mji wa Madina ambao mujtamaa wa Waislamu haukuwa mkubwa sana, ina maana ni mtu ambaye hufahamiki, yani hujulikani kabisa. Huyu sahaba alibashiriwa katika hadithi Anas ibn Malik na Mtume sallallahu alaihi wasallam ataingia peponi mara tatu. Siku moja Mtume amekaa na masahaba zake, akasema yaatikumul an rajulun min ahli aljanna, sasa hivi anawajieni, jitayarisheni kumpokea, yani anawajieni sasa hivi mtu wa peponi. Watu wakiangalia masahaba wakubwa wote wako msikitini, mtu gani huyo peponi? Mara anaingia mtu ameshika viatu vyake katika mkono wa kushoto, ametoka kutawadha, ndevu zake zinatokwa na maji, ameingia amekaa pembeni, ameanza kuswali sunna, watu wote wakamwangalia. Siku ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno yale, anawatokezeeni sasa hivi mtu wa peponi. Akatokea mtu yule yule katika haia ile ile. Siku ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno yale yale, na yule bwana akatokea pale pale kama alivyokuwa. Subhanallah, Ibn Umar akasema huyu mtu ana nini? Amebashiriwa mara tatu pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, zaidi ya masahaba wengine. Akamfuata mpaka nyumbani kwake, akajifanya ni mgeni ili aweze kuangalia amala anazozifanya. Yule bwana akamkaribisha nyumbani, akampa chumba cha kufikia, hamfahamu. Ibn Umar kakaa, lengo lake anataka kuchunguza ibada zake za usiku. Bwana akishaswali Isha, akishaswali sunna, akipiga witri yake, usingizi anaamshwa na adhana alfajiri. Hamna swala anazofanya, asomi Qur'ani sana, kawaida kabisa. Siku ya kwanza, siku ya pili, akasema ibada yenyewe ndio hii. Amebashiriwa pepo mara tatu. Akamwaga, akasema bwana mimi naondoka, naona mambo yangu yamekaa vizuri. Basi kheri. Lakini akamwambia, lakini tafadhali naomba nikuulize bwana, zaidi ya hizi ibada unazofanya hizi, kuna ibada nyingine yote unaifanya? Akamwambia hapana, kama ulivyoniona ndio ibada ninazozifanya, isipokuwa na kitu kimoja, mimi kabla sijalala narudisha nyuma maisha yangu yote ya siku nzima. Kama kuna mtu alinikosea, Mimi namsamehe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama kuna mtu nadhani nimemkosea, naweka nia kwamba nikiamka asubuhi na kwenda kumuomba radhi. Hiyo ndio naifanya. Zaidi ya hayo uliona ni hiyo. Ibn Umar akasema hiyo ndio uliobashiriwa pepo. Yule bwana akashtuka, nimebashiriwa pepo na nani? Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amekubashiria pepo mara tatu katika siku tatu mfululizo. Ninatokana na ibada hiyo unayoifanya. Nayo ni ipi? Ya kuwa na moyo msafi dhidi ya ndugu zake Waislamu.